Nilichukia sana baba mmoja, mke wake alikuwa ameenda hospitali. Yule mama alipokwenda hospitali wakamwambia kwamba una saratani, na hiyo saratani inabidi ukatwe hicho kiungo ambacho kina saratani. Sitaji ni kiungo gani katika mwili wake. Sasa huyu mama akarudi nyumbani akamwambia majibu yametoka hospitali, wamesema kwamba inabidi kiungo fulani kikatwe, lakini wameniambia pia nije nikushirikishe. Mume wangu, wewe unasemaje? Mwanaume akasema wafanye tu vyovyote wanavyojisikia. Sasa mwanamke aliporudi baadaye, walipomkata kile kiungo wakasema, yani alikuja kafa kwa haraka, wakasema wameitibua ile saratani, kwa hivyo imeweza kusambaa haraka baada ya kumkata kile kiungo. Kumbuka huyu mwanamke alipopewa taarifa ya kukatwa hicho kiungo, aliambiwa nenda mkajadili na mume wako umpe hiyo taarifa. Ameenda kwa mwanaume anasema wafanye tu wanavyojisikia. Huyu sio mwanaume, yani huyu akili yake ina tatizo. Mwanaume, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mungu kwenye familia, which I believe huyu baba kama angekaa akatafakari vyema kuhusu yale majibu na mpango wa madaktari, ninaamini kwamba Mungu angesema naye jambo. Mimi ndicho ninachoamini kwamba Mungu angemwambia mwache wasimkate hicho kiungo. Yule mama pengine alikuwa na miaka mingi zaidi ya kuishi, lakini sasa tuna aina ya wanaume, mwanamke anarudi na mpango mkakati fulani, anakuambia mume wangu nina wazo hili, naambia afanya tu unavyojisikia. Ndo wanaume tulionao saizi wamejaa. Alafu akipita nje wamevaa suruali wamechomekea, unaweza kufikiri ni wababa. Ukikosa kuwa kiongozi, wewe unakosa kuwa mwanaume. Yaani wewe basi sijui tukuiteje. Unapokosa kumuongoza mke wako, unapokosa kumshauri mke wako, wewe unapoteza sifa ya kuwa mume. Unabaki kuwa tu kwenye wanaume lakini sio mume. Maana kuna wanaume wengi lakini wenye sifa ya kuwa mume ni wachache sana. Mume yeyote ambaye ana sifa ya kuwa mume anamuongoza mke wake, anamshauri mke wake, na inapobidi kumfokea mke wake anamfokea mke wake, na inapobidi kumkemea mke wake anamkemea mke wake, kwa lengo la kuijenga kesho yao. Lakini leo wanawake tumejiachia tu. Yaani wanawake tuko huru kupita kiasi. Na sasa mwanamke akiwa huru lazima matatizo yatokee tu. Mwanamke akishakuwa huru na amepewa nafasi kubwa, matatizo lazima yanatokea. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanaume. Nimeanza kwa kuzungumza na mwanaume. Niwaombe sana wanaume, tafadhali msitupe uhuru sana. Kaeni kwenye nafasi zenu kama viongozi, mtuongoze vyema. Kaeni kwenye nafasi zenu kama viongozi, muweze kuongoza familia na watoto.